Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'dihi. Ilahi ya samad min indika muradi alayka mu'tamadi ya nasira muadi. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika al-a'zam. Subhanaka la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kheri na neema kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhadhiruna, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kwanza usubscribe chaneli yetu ili mradi kupata mambo haya yaliyokuwa mema kabisa na bora katika dunia au ulimwengu huu tunaoenda nao, ili mradi kuelekeza watu wamrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala na waache shirki na yale mambo ambayo wamejizoesha katika ibada zao, warudi katika ibada sahihi ya kumwelekea Rabbal Arshil Azim. Almustami'una alkiram, leo tutakwenda katika mada zetu kuzungumza tariqatul khamis fil khatt birramli. Je, una hakika katika maisha yako jina lako limesalimika juu ya uchawi wa ramli? Hapo ulipo katika nchi yoyote duniani, unatembea unarudi, unakwenda unarudi, una hakika katika ushirikina huu wa kutumia ramli jina lako limesalimika? Jibu linakuja wasema kwamba hatuna uhakika, kwa sababu alimul ghaibi wa shahada, anayejua elimu za ghaibu ni Allah, na tumeambiwa na Mwenyezi Mungu sababu katika Qur'ani, innamal khamru wal maisir wal ansab rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, hakika ya ulevi, kamari, kuabudiwa Mungu asiyekuwa Mungu, kupiga ramli, hizi ni kazi za shetani, tujiepushe nazo ili mradi tupate kufaulu. Kwa hiyo tunaamini sisi kwamba maswala ya jina letu kwamba labda limefanyiwa uadui au halijafanyiwa uadui, hili tunamwachia Allah kwa sababu Allah ametukataza kufuatilia hivyo. Lakini asbabun aqulu lakum hadhihi al-ashyai, sababu kubwa ya kuweza kuleta mada hii, kwa sababu kuna uchawi ambao unaitwa as-sihr an-nujum, uchawi wa nyota au uchawi wa kutizamia nyota, ambao uchawi huu ndiyo ambao umetupa athari sisi au yule au aliyekuwa mbali au binadamu yeyote, lakini kuna anaweza akafanyiwa uchawi wa nyota. Nikisema uchawi wa nyota ni uchawi wa aina gani? Na je, nisikilize vizuri kwamba uchawi huu uko vipi na watu wanaofanya vipi, alafu ujue umesalimika. Na kama umesalimika au kama unahisi umesalimika, basi wallahi alazim ufanye dua kinga, ili mradi kuweka sawa jina lako, kumwambia Mwenyezi Mungu ili Allah akukinge juu ya uchawi huu, usije ukayapangua maisha yako ukapata madhara mbalimbali ambayo madhara yale yakakuletea mitihani mbalimbali. Walu musamiyatu shatta, mambo haya ya hati au mambo ya kuchukua jina la mtu na kulipekecha pekecha katika ushirikina na kulifanya kwamba akalishusha jina. Yani mshirikina anaweza kulifanya nini? Akalishusha jina. Nikisema kushusha jina, maana yake kuliharibu lile jina lisikae na kung'ara katika hali ya kawaida. Minha ilmu ramli, ni moja katika elimu za ramli. Kwa hiyo washirikina wakiamua kukutupia majini, wakiamua kukupiga maisha, wakiamua kukufanya usifanikiwe, wanatumia jina lako, jina lile linawekwa pale katika elimu ya ramli au elimu ya khati, alafu linachekechwa. Lakini wewe utashangaa kwamba mbona mimi niko mbali, mbona mimi niko state huku, mbona mimi niko Southampton, mbona mimi niko Jerumani, mbona mimi niko mashariki, mbona mimi yani ile miji ile. Sasa unajiuliza hasa kwa nini ananifanya na mimi niko mbali, wao wako huko, mimi niko mbali. Hapana, elimu hizi za ramli ni elimu za kishirikina, kwa hiyo zinafika kokote, kwa sababu wanasema wa ilmu tarqu, hii elimu ya ramli ni elimu ya kifungo Au elimu ya kumfunga mtu na kumwangalia. Wakad yakuna, wanasema innahu muatharu lalami, kwamba eti nyota zinaongoza dunia. Na maana ukimsikia mtu anazungumza vitu vya elimu ya nyota sijui kitu gani, basi mambo hayo katika Uislamu hayaruhusiwi. Ni ilmu yuadhamuna wa yaqulu innahu muatharu lalami, wanasema eti nyota zina athari katika dunia. Hapana, hadhi athari katika dunia, sababu nyota zimeumbwa kwa mambo yake maalum. Kwa hiyo mtu anachukuliwa ilmu tarku, hii ni elimu ambayo ya kumfunga mtu, wa ilmu dharbi wa tariqatuhu, na elimu ya vipigo. Yani ukichukuliwa jina lako wewe, ukifanyiwa sijui umewekwa jina la mama, na mara nyingi wanatumia jina la mama, jina lako la familia yako, labda jina lako, basi ilmu dharbi wa tariqatuhu ni elimu ya kupiga. Yani hawa wanatumia mapigo, na ndio maana watu wengi wamepigwa kupitia majina yao, ikiwa Muislamu, ikiwa Mkristo, ikiwa Myahudi, ikiwa Mnasara, unapigwa kutumia jina lako. Antakuma alkhatti birismi khututatin kasira mutafarrika ala ardhi lajina, linachukuliwa jina lako lile, halafu analiweka chini yule mganga, analiweka chini yule jini wa kichawi kama katumwa, halafu ala ardhi lajina, katika maeneo ambayo ardhi iliyolaaniwa. Nikisema ardhi iliyolaaniwa ni yale maeneo ya kile kilinge, au yale maeneo ya ule, kama mfano giningi vile, kama mfano nyumba za usiku zile tunaita giningi, nyumba za kukutana wachawi, ndio tunaita ardhi lajina, ardhi iliyolaaniwa. Maana ardhi ile anakufuriwa Allah tu pale. Kwa hiyo jina lako linawekwa pale, kwa hiyo likishakuwekwa pale linachekechwa, huyu fulani bin fulani anaishi katika nchi fulani, tunataka aharibikiwe na maisha. Kwa hiyo wanalichekecha katika hali mbalimbali. Yarsamuha bikhiffatin baligha wa alajin mutaammada, wanalichukua jina lile alafu wanalikanyaga, yani jina lako linakanyagwa lile tena, cheketu cheketu linakanyagwa pale, linarushiwa madawa jina lile katika aina mbalimbali. Wa mutaammadan fala ya'rifu inda dhalika adadaha, halafu lile jina linapanguliwa, hawawezi kulijua idadi yake, yani linapelekwa nyuma, linageuzwa kama kwamba wewe ulikuwa uko mbele basi utarudishwa nyuma kama ulikuwa. Ndio maana wanatumia jina la mama, yani mshirikina anatumia mama kati, atumii baba. Ina maana wewe jina lako linachukuliwa kuharibiwa kutumia jina la mama yako. Thumma yamhuha khattaini khattaini, kisa wanalikusanya katika hati mbili hati mbili. Na maana kuna hati mbili ambazo hati mbili hizo wanajua wao washirikina, aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Wanajua wao wenyewe washirikina wanavolikusanya jina lako katika hali mbalimbali. Fa in baqiya khattani mathala kana dhalika alamatu ala najah, kwa zikibakia alama mbili, sitaki nikutajie, zikibakia alama mbili wanajua ala kwamba mtu huyu atafanikiwa siku kadhaa, anataka kitu kadhaa, ana mpango kadhaa, ina maana alamatu najah. Subhanallah, na watu wengi, hakuna mtu katika dunia hii, hakuna hata mmoja ambaye hana malengo. Kuna malengo tunapanga, yani kumbe wewe unapanga malengo, lakini watu wanakanyaga jina lako iningi. Wewe unapanga malengo, lakini kumbe kuna watu wanashughulika na wewe. Wewe unapanga malengo, kuna watu wanafanya rasamiha ala alamatu najah, wanakusanya vile vitu vya ajabu ajabu katika kukufanyia katika mitihani mbalimbali. Wa in baqiya khati wahid, ikibakia khati moja, sitaki nikutajia khati gani, fahuwa dalilu alhabibi walhirmani, basi hiyo ni dalili kwamba wewe wakutengeneze alhirimani, kukufanyia vitu ambavyo katika maisha yako labda ulivipanga visiwezi kuwa katika hali mbalimbali. Wa huwa min alirafati almuharrama, na haya mambo yote ni mambo ya irafati almuharrama, vitu vya haramu vilivyoharamishwa. Yani hawa wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wamefanya vitu vya haramu vilivyoharamishwa, lakini wanavifanya. Fa in amilahu qa'in istaadha bi ikhbari shaitani, sababu haya mambo yote ya kuharibiwa jina lako, ya kukusanya jina lako, zikabakia herufi mbili sijui, wakalipangua wakalitengeneza jina lako, basi haya mambo yote wanapata habari kupitia mashetani. Wanapata habari kupitia nini? Mashetani. Fahuwa min alkihanati alshirkiya, ni shirikina mkubwa. Wa min duai ilmu bilghaibi, na hawa bwana washirikina wanajaribu kutafuta elimu za ghaibu ambazo elimu hizi anazijua Rabbal Arshi peke yake. Wewe kama uko Ulaya ili ufanikiwe, anajua Allah wewe utafanikiwa au hutafanikiwa. Wewe kama uko Tanzania ili ufanikiwe, anajua kama utafanikiwa au hutafanikiwa. Wewe kama uko nchi tofauti duniani ili ufanikiwe, anajua mwenyewe Allah. Lakini wao wanajaribu kupekua pekua, kukutafuta. Yani sasa shekhe, mimi watu wananitafuta, yani unatafutwa na kutafutwa katika mazingira haya ni mabaya. Mazingira ambayo unatafutwa huwezi kuwaona wakikutafuta wewe, wanakutafuta katika njia za panya, njia za uchawi. Hapa ndugu zangu, lazima mnielewe vizuri.
Hapa nasema watu wote ambao wana mashaka ya mitihani kama hii ya kuharibiwa kutumia majina, basi hawa watume majina yao katika namba yangu ya WhatsApp hii, alafu tuweze kuzungumza ili Jumapili hii ya kesho kutwa tuweze kuyatia majina yao katika dua, tuwaombe dua, watachangia sadaka yoyote biidhnillahi tabaraka taala kwa namba yetu inayopita hapa kama mnaoiona biidhnillahi tabaraka taala. Lakini majina yao watume, sababu ndo uchawi huu ambao tunakwenda kuuvunja, tunaeleza biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo ili tuwajumuishe watu wa dunia nzima na wale watu ambao wenye mitihani ambao wana wasiwasi kwamba wao wamo katika mabano ya kuharibiwa majina yao kupitia huu uchawi. Wa huwa min al-irafa, kama tulivyosema ni uharamu kabisa. Wa min du'a ilmu al-ghaibi, na kuomba katika elimu za ghaibi. Al-khat birramli ilmu ma'rufin mashhuri, hizi elimu za ramli za khati za ramli ni elimu mashuhuri tena inajulikana, na kuna watu ambao wanajinasibu kwamba wao wamesoma, yani mtu anasema kasoma, anatumia hati za Qur'ani kuweka maandishi ya elimu za ramli. Subhanallah, anatumia jina kumharibia mtu, anamtizama mtu kutumia elimu za ramli ambazo ni elimu hazifai katika Uislamu. Fa'al huwa darbu ala ramli bi'ainati am huma mutaabina. Kwa nini wanafanya haya? Kwa sababu wanapiga, yani jina lako linapigwa katika njia zile za vipigo mbalimbali ambazo njia zile huwezi kupata kuinuka, ni unakuwa tena wewe kama upo katika banda la ndege, kila ukiinuka unapigwa kitu, kila ukiinuka ukiuma maradhi umepoa leo unachapwa tena, umeinuka kidogo unachapwa tena, umepata kazi unalala kitandani, umechaguliwa kiongozi unapigwa, yani ili mradi hasadi katika aina mbalimbali. Allahir inajulikana, wallahu a'lam annahuma mutaayirina, Mungu anajua kwamba hawa ni watu wabaya kabisa. Falhat birramli warasmu thumma alidhalati ala ma sabaqa bayanuhu wa huwa almusamma bitarqi. Ndio maana hati elimu za ramli zote za kuharibiwa majina zikaitwa bitarqi, elimu za kupiga, elimu za dharbi, elimu za ilmu tanajjumi, ni elimu za nyota, fi shirki, katika shirki. Wa dhalika al-i'tidalu ala kulli min almunajjimi walmusaddiqi bihi bita'thiri alahwal falakiyya. Lakini kila mtu ambaye atakubali, kwa mfano wewe umekwenda kwa mganga ukakubali kwamba kakwambia jina lako limepanguliwa, basi umefanya shirki wewe. Hutakiwi kukubali kwamba wewe kuikubali elimu ile. Unachotakiwa umwelekee Allah, umwambie shekhe, bana, mimi nahisi nina matatizo, nahisi nina mitihani, hebu chukua jina langu, watoto wangu, hebu unaomba shekhe nifanyie dua kutokana na mitihani ambayo nahisi nina majini. Kwa hiyo shekhe atakachoamua pale ni kuchukua majina yako, man qarra ajtama huna bisababihim wa tuliya alquranu adhima, atachukua jina lako na watoto wako na wewe mwenyewe, atasoma dua, ikiwa atasoma dua, ikiwa atakupa maelekezo, labda na wewe ujifanyie dua katika elimu mbalimbali za kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nadhratul ayuni, kuangalia, kuna swala ya istighara. Anaweza shekhe akachukua jina lako, akachukua jina lako la baba yako na la babu yako, akaswali istighara. Kuna dua maalum ya istighara saa 8 usiku, akaona hali zenu, akamwambia Allah, adhhirni ala hali fulani, ya Rabbi nidhihirishie hali ya fulani bin fulani katika ndoto, hali yake ikoje? Kwa hiyo Allah akakuletea kwamba fulani bin fulani ana matatizo kadhaa kule alipo, basi akakuletea ile hali. Na asubuhi kumwambia, bwana wewe, nimeota jana kuna vitu kadhaa Mungu amenionyesha kwa sababu niliswali swala istighara. Hii inajulikana, na ndio sisi tunatumia sana fimbo hii ya kuiswali swala istighara. Ukitumia tu jina lako tunamwelekea Allah, hata rakaa 2, hata rakaa 4, hata rakaa 6, kuomba Allah tuoneshe huyu mtu jina lake wapi alipopigwa, wapi alipokosea, wapi palipo uzito, na Allah anatuonesha, kwa sababu tunaamini kwamba katika ibada zetu hizi kumwelekea Allah tuna nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, na nguvu ile inafanya kazi tena kwa haraka mno kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bitaathiri min alahwali inaleta athari kubwa, wa huwa du'a ma'rifati alkhusumati saada, kwa sababu hawa wanatafuta ule msaada, wanataka msaada wa jini ili wewe wakuharibu katika njia ambayo wao wanaijua wao, au shifa li shakhsi bituriki almarifati ismu wa ismu ummi. Allahu akbar. Yani wao wanachukua kwamba wakishakupata jina lako, jina la mama yako, kwa hiyo wa ismu ummihi wa maarifatu sama majmu'ata asmaini min al-a'la'i. Kwa hiyo wanakusanya jina la mama yako, jina lako wewe, jina la babu yako, wanapiga kichapo. Hawa watu hawa wallahi alazim wana madhambi makubwa, ni washirikina wakubwa hawa, ambao na mtu anapelekewa majina, hawa wako Ulaya, hawa wako Marekani, kila siku wanasafiri wao, sisi hatusafiri, hawa wanafanya kazi Omani, hawa warudi tu wapigwe, lete majina yao.
Yani mganga ulete majina yao, anapelekewa majina, chapwa. Mtoto kule kakamata chombo tu pinduka pinduka, anapandisha majina, pasipoti karudishwa. Mitihani katika mitihani mbalimbali. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tumuombe Allah katika mitihani. Wewe fanya kazi, tulia, usikubali mshirikina, fanya kazi, tulia. Wewe mwambie shekhe, nakuomba unifanyie dua na mitihani kama hii na mimi huku niliko nayo katika nchi ambayo naishi huko, au na matatizo haya, kwa namuomba Allah, hebu niombee dua shekhe, au nipe njia shekhe, nifanyeje? Haya ulioeleza ndio unanipata mimi shekhe, hata sifanyi kazi kwa raha, hata siishi vizuri. Basi biidhnillah tukwambia, basi taratibu ni hii kuweza kufika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzuru fi had fi jadwali ladaihi mutabikun litarqimi baqi alqisma, wanatizama katika kuna jadwali. Nikisema jadwali, hata wale watu wa shule wanaelewa jadwali ni aina diagram fulani. Diagram lile linatiwa jina lako la mama yako na nini, afu linazungushwa ile jadwali litarqimu baqi alqisma, lazima ibakie kisma. Ina maana kuna kisma fulani cha lile jina libakie, yani lile jina libakie, kuna kitu kibakie, yani unakilazimisha kibakie, na kisha kubakia kile najau wal khairi wal khabar, kwa hiyo kinawapa habari kwamba huyu atafanikiwa au huyu hafanikiwi. Tanajjumul muharrama ni mambo ya haram. In kulla min al-arrafa wa talibi qira'ati at-tali'i, na hiyo irafa inasoma kwa qira'ati at-tali'i. Nikisema qira'atu tali, jina lako likishakuchukuliwa likishakuwekwa, inasoma qira'atu tali, yani kuna dua. Subhanallah, yani hao jamaa wana dua, wana maneno ya kishirikina qira'atu tali. Kwa hiyo akisema yale maneno ya kishirikina, kwa hiyo yanakwenda katika lile jina, kunatoka moto, yani ule moto unaunguza lile jina. Qira'atu tali kunaungua, yani likishakuungua tu pale, wewe tena uko taharuki inaanza, na watu wanapata wazimu. Sasa hafla kama mandazimu yule, yani kashaunguzwa jina lake. Kwa tukasema biidhnillahi tabaraka taala kwamba watu watume majina yao. Isitoshe Jumapili tutafanya dua hapa ofisini kwetu, na mtaiona YouTube, tutaikuja kuiweka dua ya kuwasomea watu ambao wana matatizo kama haya, majina yao yametupiwa uadui. Hata kama uko dunia nzima, ukipata klipu hii basi lazima na wewe useme shekhe, nimeona jina langu fulani bin fulani, namba yetu hiyo M-Pesa hiyo hapo, na misadaka yangu hiyo natoa biidhnillahi, nifanye dua. Umemaliza. Hakuna kazi ya kumsafirisha mganga atoke huku akufate wewe huko, umlipie maviza makitu tena, akufika huko anakuja kumwasi Mungu, anakuja kufanya vitu vya ajabu, anagombanisha watu, inakuwa mtego. Kuna watu wengine mpaka wanakimbia airport, mtiti mtiti bakora katimkia mganga. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atunusuru katika mambo hayo. Turudi katika tiba sahihi za Bwana Mtume Muhammad, turudi katika ibada, tumuombe Allah, tufanye tiba sahihi ambayo utaomba dua. Hii ni tiba kufanya nini? Kuomba dua tu basi. Mwelekee Allah, ya Ilahi, anta rabbu saada, wewe ni Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumekuja katika jina hili, jina hili ya Rabbi, hatuwezi kupekecha kama washirikina ikiwa limerogwa au halijarogwa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa uwezo wako mfungulie mja huyu, muondoshe mitihani. Al-Fatiha inasoma dua, kazi imekwisha, na Mwenyezi Mungu anajibu, inna Allaha ibadun idha aradu arada. Mwenyezi Mungu anawaja wema, basi wakiomba wanakubaliwa, dua inakubaliwa haraka kabisa. Na Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema katika hadithi yake, anasema vipi? Wamajtamaa qaumun fi baiti min buyutillah, wakikusanyika watu katika nyumba mnamo nyumba za Allah. Hasa kukusanyika sisi kukufanyia dua wewe kwanza ni jambo kubwa. Wayatadarasuna kitab Allah, tukasoma kitabu cha Allah, Qur'ani kasoma hapo, basi Allah anasema Mtume, illa nazalata alayhim sakina, kikao kile kitakuwa kina utulivu, na sisi tutaingia katika chumba maalum. Kwa wewe mtu wa nje, tutakuingilia chumba maalum kabla ya Jumapili kumwelekea Allah katika jina lako katika chumba maalum, tutasoma dua maalum kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuondoshee. Lakini Jumapili nazalat alayhim sakina, tunakusanyika pamoja na watu wengi, wa khashiyatuhum rahma, rehema zitashuka kwetu sisi, wa dhakara Allahu biman inda, na Mwenyezi Mungu atatutaja pale katika waja wema. Yaani wale waja wema, na wewe upo pale katika jina lako unataja miongoni mwa waja wema ambao wameacha shirki wakamwelekea Rabbul Arshil Azim. Tena uzuri wa tiba hizi nikwambie ndugu zangu ambao mnafuatilia, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na nimeuliza maswali mengi sana kwamba hasa mimi shekhe Mkristo, mimi sasa Myahudi natibiwaje? Sisi bwana hatuchagui wa kumtibu, iwe Myahudi, iwe Buda, iwe Mkristo, iwe Muislamu, sisi hatuchagui, na hajaambiwa mtu abague watu. Sisi tunatibu Mkristo, tunatibu Myahudi, tunatibu Mnasara, tunatibu Muislamu, tunatibu Buda, tunatibu Muhindi, mtu yoyote tunamfanyia tiba. Sababu tunajua watu wana matatizo na watu wana mitihani, kuombewa dua, wanahitaji maombi maalum ili kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi elimu ambazo ukipewa Hauhitaji kwamba ubague huyu hivi huyu hivi, hapana. Basi uwasaidie watu, sababu watu wana shida katika mtihani mbalimbali. Wa huwa ashbahu ma yakuna bi'adati tayrat ash-shirqiyya. Sasa utajiuliza wale ambao wanasema lakini mimi niko mbali, wananipiga piga vipi hawa? Jina langu wanaliharibu vipi? Mbona niko mbali? Mbona niko huku nchi za, niko Canada tuseme, labda niko Scandinavia, niko Uzbekistan, niko Iraki, niko Omani, wanafika. Anasema shekhe, wa huwa ashbahu ma yakunu bi'adati tayrati shirqiyya. Wanachotumia wana tayratu shirqiyya, kuna ndege ya ajabu. Nikisema ndege ya ajabu ni ile mionzi yao ya ajabu ambayo inaruka inafika kokote kule uliko. Haya, tuangalie nani atapona katika hali kama hii. Washirikina wana ndege za ajabu wanarusha, marubani hawashakuwa sasa. Wanarusha vitu vya ajabu, mikombora ile haionekani. Inakuja katika allati kanat fi jahiliya thumma abtaraha ala a'anat. Na hizo walikuwa wakitumia sana hata enzi za ujahilia huko walikuwa wakitumia uchawi, ya'tamiduna ala at-tayri fa in kana sajinan ay tara ala yusarika fi a'zama maya. Wanatumia ya matairi, yani sema matairi yale kutia buhuri, ile kunuia, alafu kisha kunuia ina maana unaazimia fulani bin fulani, familia hii fulani iharibikiwe. Kwa hiyo zile azma zinakuja zinaruka zinakwenda kule, kwa kufika wewe ndio uko Marekani unapata madhara, watoto wako uko Asia huko unapata mitihani, uko Arabu unapata mitihani, kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatangazia la mwisho kwamba tujitahidini sana katika kutoa michango na sadaka zetu, lakini vile vile wewe tuma jina lako alafu na shekhe hiyo namba ya M-Pesa nimeiona, sasa naweza kutuma sadaka yangu inshallah. Tutakwambia tuma sadaka yako na tuma na jina lako tukuingize Jumapili. Wewe utaanza dua kabla ya Jumapili kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, la mwisho, ushafanyiwa uchawi huu wa kuharibiwa jina lako, utajitoa vipi katika hali hii? Utajitoa vipi katika ili watu wasipige jina lako? Utajishughulikia vipi ili mradi watu wasigonge maisha yako? Utajitoa vipi ili mradi wasimguse hata mtoto wako, wasimguse hata mama yako, wasimguse hata mitihani? Yani utajifanya vipi? Hasa hapa ndo njia sasa za kuweza kujua unaweza ukaanza katika namna gani ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakunusuru katika lile jambo ambalo unayo. Jambo la kwanza, adhurub bil khaswa. Adharbu bil aswa ni aina ya kupiga bakora ya fimbo ya Musa. Adharbu bil aswa ni hii dua ambayo inaitwa adharbu bil aswa, dua ya fimbo. Hii fimbo hii itatoka hapa Tanzania. Hii fimbo hii itatoka hapa Tanzania Vikindu, itakwenda kokote kule kwa yule mchawi aliyelifunga jina lako, aliyelifanyia uchawi, aliyelilipua, na yeye inakwenda kujibu mapigo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kufungua jina lako na ukabakia salama. Wal-i'tidaru rammiyu adada min al-khasanati gharbi mujaddala wa min an'ai al-wada'i sadafa al-jalunati. Kuna kitu kinaitwa al-jalunat. Hii jalunati ni vifaa, hivi ni vifaa maalum vinatafutwa, alafu jina lako linawekwa pale. Sasa na wewe inapigwa hii daraba bil aswa, fimbo hii. Sitaki nihitaji na maelezo makubwa fimbo hii, lakini ukinijia wasa na mashaka nimeona, hebu nataka hiyo fimbo hiyo ya Musa, hiyo ya kwanza, dharaba bil aswa, hiyo bakora, na wao iwapate bakora. Tutamlilia Allah subhanahu wa nini, bakora nzito hii. Bakora haijui kurudisha, inarudisha majibu mazuri katika maisha yako, inaweka sawa katika mitihani ambayo unayo, inaleta inaondoa. Lakini jambo la pili, at-tariqatu sab'a as-sumbulati al-hassa jalbat al-aish. Kuna dua ambayo inaitwa jalbat al-aish, dua ya kuweza kurudisha yale maisha ambayo yameharibiwa kupitia zile arwah al-abisa na lile jina kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dua inasomwa kwa muda wa siku 4. Mbili, siku ya 4 itasoma saa 8 ya usiku kwa kutumia njia mbalimbali ambazo sina haja kuzieleza. Dua tahdhiri al-arwaha ni dua kubwa ambayo ina shakhsia kubwa katika kuleta ile jambo kuliharibu, manake kama limefanywa lile jina la mtu na kulirudisha katika hadhi yake, kulifanya kama likapata neema kubwa ya Allah Subhanahu wa ta'ala, kama lilipigwa kwa sababu ya maradhi. Maana mtu anataka kupigwa kutumia jina akapewa hata maradhi akalala kitandani, kwa ili kumuinua, kwa inainua ile khairi ambayo inakuja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Inshallah biidhnillah tabaraka taala tunawatangazia kwamba hiyo basi inshallah mtanijia katika namba yangu ya WhatsApp kwa yule ambaye anahisi mwenyewe kwamba haya ninayoeleza yanamgusa kabisa, anaambia shekhe, nimeona basi msadaka yangu yapo inshallah biidhnillah, na mimi mniingize katika dua, na mimi Jumapili nitatia nia, tukianza naambieni basi kwa uwezo tutakwambia tunataka kila mtu afanikiwe na mitihani iondoke, sababu tunakuelekeza katika njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.